Mke wangu, hapa hatuna jinsi. Mambo yote yameshaharibika. Hapa cha kufanya wewe uondoke.
Lakini mume wangu, haya matatizo wewe ndio umesababisha yote.
Mke wangu, huu sio muda wa kulaumiana. Eh? Kipindi tunaanzisha hili jambo, sisi sote tulikuwa na matumaini kuwa tutafanikiwa. Lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Sasa hata ukinilaumu mimi, haina haja yote mke wangu. Wewe unatakiwa uondoke. Na kuondoka kwako ni kwa manufaa yetu sisi. Maana tunaweza tukapoteza maisha. Mambo yote yashaharibika mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Lakini nina hofu. Nitaweza kufanikiwa kweli juu ya hili swala?
Mke wangu, ukiwa unataka kufanya jambo, usiweke hofu mbele. Ukitoa hofu, kila kitu kitawezekana. Mimi naomba uondoke. Na hii ni kwa sababu ya usalama wetu.
Sawa.
Kibuyu cha babu, kibuyu kina mambo, kibuyu cha babu, kibuyu kina mambo, oh kibuyu cha babu, kibuyu kina mambo.
Manyuka, mimi nimefanya kama ulivyonielekeza. Na imani akifanikiwa sisi sote tutakuwa tumetoka kwenye kitanzi cha kifo.
Ni kweli, kwa sababu kulikuwa hakuna namna nyingine ya kufanya zaidi ya ulichokifanya. Yaani Bwana Visiga, niseme tu umefanya jambo zuri kabisa, na mimi naamini kila kitu kitakwenda kama tulivyokipanga. Na wewe mwenyewe unaelewa kabisa kuwa mke wako ndiyo msaada mkubwa. Akishindwa yule, mimi nahisi hata sisi maisha yetu yatakuwepo matatani.
Mimi na imani tutafanikiwa.
Sawa. Kilichobakia sasa hivi ni kwenda kwa mtaalamu. Twende kwa mtaalamu sasa hizi.
Vijana, mmekosea masharti. Mulikosea masharti.
Lakini mganga, sisi tumefanya kama ulivyotuelekeza.
Hapana, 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 hapana. Mmekosea masharti.
Lakini sisi tulimfikia vile vile.
Sawa. Lakini kipindi mnafanya kafara kuna binti alioneni. Hilo ndo kosa. Hilo ndo kosa. Sasa cha kuwasaidia, mnatakiwa mkamuue yule binti.
Sasa mganga, sisi wakati tunafanya lile tukio hakuna mtu yeyote ambaye ametuona. Ni mtu gani ambaye tunataka tukamuue kwa sababu ya kupoteza ushahidi?
Sawa. Sawa. Mmemwona? Mmemwona?
Ndio, tumemwona.
Huyu ndiye aliyowaona.
Sasa mnatakiwa muende mkamue haraka sana, kwa sababu yule binti mliyomtoa kafara tayari amesharudi. Tena amerudi kwenye umbile la nyoka. Mnatakiwa mkammalize haraka sana kabla yule kiumbe hajaja kutumia mwili wake. Akishakuja kutumia mwili wake kutakuwa kuna matatizo makubwa sana. Kijana, naomba unisikilize kwa umakini. Mkewe inatakiwa arudi haraka sana hapa kijijini kabla kifo hakijamkabili. Umeelewa?
Sawa mganga.
Umeelewa?
Sawa.
Oh, tamaa, oh, tamaa, oh, tamaa, oh, tamaa, oh, tamaa, oh, tamaa.
Oya mwanangu, haya mambo sasa hivi yashafika pabaya kama ulivyosikia pale. Kwa sasa hivi hatuna muda wa kupoteza. Cha msingi sasa tugawane majukumu. Mimi nitamfuata mke wangu, wewe inabidi ukamuue yule binti.
Ni kweli, kwa sababu sasa hivi ilipofikia hamna namna nyingine ya kufanya, ila kikubwa tu kila mtu awe na usalama juu yake. Sasa hivi hali imeshachafuka.
Ni kweli, na ndio maana nikakwambia tusipoteze muda. Mambo yameshaharibika, na tusipokuwa makini sisi sote tutadondokea pabaya. Kwa hiyo sasa hivi tusipoteze muda.
Sawa,
Mimi acha nifuatilie mke wangu, hakikisha unamuua asikuone mtu yoyote.
limeisha hilo mzee.
Usijali, usiniogope na wala usiwe na wasiwasi. Mimi sio mtu mbaya kwako. Mimi natambua walitaka kukuua, na hii yote kwa sababu umeshatambua siri zao. Sasa basi, naomba tusikilizane kidogo. Mimi kwa sasa nitautumia mwili wako mpaka pale nitakapomaliza kazi yangu, na kuhusu usalama wako, hilo wala usijali, niachie mimi. Na pindi nitakapomaliza kazi yangu, mimi nitakuacha uhuru. Nafikiri tumeelewana.
Mke wangu, ulikuwa unakimbia nini? Alafu mbona ulikuwa unakaribia kuvuka ile kaburi?
Mume wangu, huwezi kuamini, nimekutana na yule mtu tuliomtoa kwa ajili ya kafara, na afu akiwa na hasira sana. Na kwa nini ulikuwa unanifuata?
Mke wangu, Hapo unavyoniona nimetoka kwa mganga na ameniambia nikufuate. Kama sijakufuata wewe, basi maisha yetu yatakuwa matatani, na ni lazima nikurudishe. Wewe ndio unaweza kutuokoa sisi wote. Vipi? Umefanikiwa?
Hapana, sijafanikiwa.
Hujafanikiwa?
Amerudi.
Waje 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 niwatibie, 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 waje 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 niwatibie. Mzimu wa babu tukunya tukunya, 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 mzimu wa babu tukunya tukunya. Ah, vijana, sina tena msaada na nyinyi,
Oh, tamaa, oh, tamaa.
sababu kile kiumbe kimerudi kwa hasira kali zaidi.
Lakini mganga, sisi hatuna namna nyingine ya kufanya na ndio maana tumerudi hapa kwako. Tunaomba utusaidie mganga.
Sawa, kuna msaada mmoja uliobaki. Mtaweza masharti?
Tutaweza mganga.
Mtaweza masharti?
Ndio.
Ndio.
Sawa. Kinachotakiwa murudi tena kwa mara ya pili. Yule binti mnabidi mtoe kafara. Kama mkishindwa, kijana, mkeo inabidi mtoe kafara.
Mganga, sawa, lakini hili swali linawezekanaje? Mimi nitawezaje kumuua mke wangu?
Huo ndio msaada uliobaki. Yule binti inatakiwa hatolewe kafara haraka iwezekanavyo. Kani mkijua kile kiumbe kuna muda anatumia ule mwili wa binti.
Sasa mganga, kama ule kiumbe anatumia mwili wa ule binti, sisi tutawezaje kwenda kumuua?
Sawa, ni jambo rahisi. Nitawapa dawa. Dawa nawapa mkaweke uwanjani kwa yule binti. Atapokanyaga kazi itakuwa imekwisha. Ila mkikosea masharti mtakufa. Pia msipofanya hivyo mtakufa. Sasa chaguo lenu, kucheza mchezo au la. Kazi kwenu. Mupo tayari?
Ndio mganga.
Sawa, nitawapa na kinga pia. Kinga nitawapa, mfunge kwenye mikono yenu, ila kinachotakiwa msije mkathubutu kuvua hiyo kinga. Mmenielewa? Dawa tukachimbe mti ule, dawa tukachimbe mti ule, dawa tukachimbe mti ule, dawa tukachimbe mti ule, tukachimbe mti ule.
Hivi aliyekuruhusu wape kinga wale vijana ni nani? Na hali ya kuwa wanatakiwa wafe.
Mimi ni kazi yangu. Wewe unafikiri mimi ningefanya nini?
Ni kazi yako. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kukiona toka uzaliwe. Naenda kuanza na wale vijana, nikirudi namalizana na wewe.
Sio jambo rahisi.
Acha tuone.
Oh, tukachimbe mti ule, dawa tukachimbe mti ule, dawa tu.
Umefanikiwa ulipoenda? Jamani, mimi sinaongea na wewe.
Oh, tamaa, oh, tamaa, oh, tamaa.
Acha kwanza nikapumzike. Baadaye nitakwambia kila kitu kilichotokea huko.
Kwa nini usiniambie sasa hivi mume wangu?
Hapana. Usiwe na haraka kujua mambo. Mimi nimekwambia nitakwambia, acha tu nikapumzike.
Mimi naona ungeniambia tu sasa hivi. Kwa sababu nataka nijue kilichotokea huko nini.
Mke wangu, mbona unataka kunielewa? Nimekwambia ngoja nikapumzike. Mimi si nimesharudi, nitakuelezea kila kitu kilichotokea huko.
Sawa.
Oh, tamaa, oh, tamaa, oh,
Mume wangu, kwa nini mganga kinga wape nyinyi mimi nisipewe? Na matatizo tumesababisha wote.
Mke wangu, mganga kutupa sisi kinga na maana yake. Huenda akaona wewe hawezi kukuzuru yule kiumbe, ndio maana akaamua kutupatia sisi. Mimi na imani mke wangu kuwa na amani. Kama angekuwa anaweza kukuzuru, angekupatia kinga na wewe. Usiwe na wasiwasi mke wangu.
Mimi siwezi kuamini hilo. Kama kile kiumbe hakitaweza kunizuru mimi. Mume wangu, kama kweli unanipenda na hutaki mimi nipoteze maisha yangu, naomba unipe mimi hiyo kinga. Au upo tayari mimi nipate na matatizo, nipoteze hata uhai wangu? Hivi unanipenda kweli?
Mke wangu, mimi nakupenda na sipo tayari wewe upoteze maisha. Lakini mganga ndo ametupatia sisi kinga. Ila mimi nitakupa kinga.
Utanipa lini? Nipe sasa hivi.
Mke wangu, usijali. Mimi nitakupa. Siwezi kukubali wewe upotee. Mganga, mimi nimekuja hapa nahitaji kinga ya mke wangu. Sisi wote wawili umetupatia kinga, lakini mke wangu hujampa kinga. Na nimerudi nyumbani ananidai kinga.
Kiyanga yanga kaulole moyo, oh kiyanga yanga kaulole moyo, oh kiyanga yanga kaulole moyo, kiyanga yanga kaulole moyo. Kijana, yule sio mkeo.
Unamaanisha nini mganga?
Kama una kumbukumbu vizuri, kile kiumbe ambacho mlikitoa kafara na ndiyo huyo huyo anayetumia mwili wa mkeo. Kama mnakumbuka ile sehemu niliyowatuma mkeke dawa, wewe na mwenzio, hivi mliona nini?
Tulimuona mke wangu pamoja na yule kiumbe tuliomuua.
Je, uliporudi nyumbani?
Nilikutana na mke wangu.
Ah, ukinita nitakuja, usiponiita nitakuja, mimi chakula changu njoo manga, kinipate nde nitakula, chakula changu njoo manga, kinipate nde chakula, chakula changu njoo manga, kinipate nde nitakula.
Mganga, sasa mimi nitafanyaje na aliyakuwa yule sio mke wangu? Eh? Na nikirudi nyumbani si atanizuru?
Kijana, hilo ni tatizo. Na hiyo kinga nilokupa hauruhusiwi kumpa mtu yeyote. Ukishamgea basi hiyo ndio mwisho wa maisha yako. Endapo kikaidi litakukuta jambo.
Sawa, nimekuelewa mganga.
Mzimu wa babu tukunya tukunya, mzimu wa babu tukunya, oya mzimu wa babu tukunya tukunya, mzimu wa babu tukunya. Oh! Kijana, unaweza ukaenda.
Sawa mganga. Manyuka, nirudi nyumbani, mke wangu alinidai kinga. Mimi nikaona ni bora niende kwa mganga, labda huenda anaweza akanipa kinga nikampelekea mke wangu. Lakini amenipa onyo kali, tena kwa ukali kabisa, na ameniambia kuwa hata yule mke wangu sio mke wangu. Sasa yani mimi hapa nipo hata sielewi nafanya nini.
Unajua Visiga, Hicho kilichokukuta wewe hata mimi pia kimenikuta kwa mdogo wangu. Alikuwa ananiambia hivyo hivyo nimpe kinga, lakini mimi nikafikiria kutokana na masuala tuliyoambiwa na mganga nikashindwa kumpatia kinga. Lakini baada ya kuona ameng'ang'ania sana, nikaona nimpatie kinga. Nimempa kinga mdogo wangu.
Manyuka, hivyo kule una akili wewe? Unakumbuka mganga alituambia nini?
Sasa mimi mbona nimempa na haijatokea tatizo? Mimi nimempa kinga sina. Unafikiri masia labda nakutania? Mimi kinga sina, nishampa mdogo wangu na hapa hakuna tatizo lolote lililonikuta. Kama unavyoniona niko vizuri. Sasa wewe nashangaa badala umpe kinga mke wako, mganga yule mimi nishaanza kuwa na mashaka naye. Kwa anatuongopea, anataka kutupiga hela zetu. Mimi nishamshtukia yule, tuachane naye.
Manyuka, lakini mimi nimetoka muda huu huu kaniambia kuwa nisimpe kinga mtu yoyote. Eh? Kuna nataka kuniambia yule mganga sio wa kweli.
Yule mganga mimi nina wasiwasi naye. Wewe kama mke wako amekwambia umpatie kinga, mpatie. Hivi kwa sababu gani mtu akukatalie? Mke wako unaokaa naye ndani ushindwe kumpa kinga, ataishi katika mazingira gani? Mimi yule mganga nina wasiwasi naye, na sasa hivi kunakoendelea mimi nitaachana na hizo biashara.